Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nitumie fursa hii kukaribisha sana katika kata ya Kisumwa, lakini pia ni wilaya ya Rorya mkoa wa Mara.
Ndio. Kabisa.
Tunakukaribisha sana.
Yes.
Lakini pia kabla sijasema nilichokuja nacho katika madhabahu ya Mungu, nichukue fursa hii kumpongeza sana mchungaji Esther Nyamarwa kwa namna kipekee
Ndio. Ndio. Maua yake tumpe tena mwa.
Kwa namna ambavyo amefanya maombi yake, ameibadilisha Kiabinyonyi.
Kwa kweli.
Juzi tu katika maombi yake yalitusaidia pia tukafanya hafla fulani pale Kiabinyonyi shule ya msingi.
Ndio. Yes.
Lakini pia nimshukuru kwa kumzaa kijana Nyihita, kwa sababu
Maua yake tena jamani mwa. Ninyi wengine huko hamna maua. Hey.
nimekuwa nikishirikiana na Bwana Nyihita katika shughuli za maendeleo ndani ya kata ya Kisumwa sana tu, na amekuwa akiniunga mkono, amekuwa sehemu ya wadau wangu.
Ehe. Kwa kweli tuna habari zake
Lakini pia naamini mambo anayoyafanya ni kutokana na mama mlezi alivyomlea vizuri, amempa malezi mazuri ambayo yanamfanya anafanya shughuli za maendeleo kuhakikisha kwamba jamii yake haipati shida yoyote.
kabisa. Yes. Na hasa kazi ya Mungu pia. Maua yake, maua yake kwanza mwa.
Watu wa Kiabinyonyi ni juzi tu mnakumbuka tulikuwa pale shule ya msingi Kiabinyonyi, tulifanya mambo makubwa katika ile shule, na sasa tunaamini na kwenda kubadilika chini ya mdau wetu na kijana wetu, kijana wa mchungaji Esther Nyamarwa.
Yes. Yes. Naam.
Lakini pia na leo tunavyoona ukitoka pale shule ya msingi, pale mlipoiona shule ya msingi hadi hapa ni fedha za kijana wa mchungaji Esther Nyamarwa, fedha zake za mfukoni alizozichukua akatoa kwenye bajeti yake akahakikisha barabara inatoka pale ni zaidi ya kilomita 10 imekwenda hadi kule mbele.
Jamani, makofi yote pia kabisa. Kwa kweli.
Lakini tunaamini, lakini pia nilete kwako Bwana Nyihita salamu za TARURA, wanayo shukrani kubwa kwa sababu nimewaambia wanakushukuru sana kwa niaba
Yes. Jamani, tumpe maua yake pia wote wa.
ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yote haya tunaamini unafanya kwa ajili ya kumuunga rais wetu katika shughuli za maendeleo.
Ndio. Yes.
Mungu akubariki sana ndugu yangu Nyihita, Mungu akubariki sana.
Yes.
Najua sina zawadi ya kukupa, lakini itoshe tu niseme asante kwa niaba ya wananchi. Naamini Mungu atakuongezea pale ulipotoa.
Kabisa, kabisa.
Lakini baada ya hapo basi niendelee kuwashukuru wananchi wa Kiabinyonyi na kata ya Kisumwa kwa ujumla kwa namna ambavyo wamejitolea, sababu najua barabara hii imepita katika maeneo yao, na juzi tu tuliwaomba ili wasilete changamoto yoyote juu ya barabara. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa namna ya kipekee.
Ndio. Tuwapigie makofi maua yao pia wa.
Lakini sambamba na hilo niwashukuru na niwakaribishe wageni wote waliokuja ndani ya kata ya Kisumwa, wale waliotoka nje ya kata, waliotoka nje ya mkoa, mliotoka Mwanza, karibuni sana na Mungu awabariki sana.
Ndio. Maua yao watu wa Mwanza mwa.
Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mama yangu Mama Esther, mchungaji Esther Marwa, nashukuru sana kwa kunialika. Nilipata barua yako na hata ya mabadiliko nilipata.
Ndio.
Kwa hiyo nikushukuru na naomba upokee kidogo ambacho nimetembea nacho, kwa sababu sisi wa viongozi wa wananchi mambo ni mengi sana.
Amina. Ni kweli kabisa mheshimiwa.
Nakuomba sana upokee ambacho nitakuwa nimekukabidhi mamangu.
Yaani hatukudai mheshimiwa wetu, hatukudai, hatukudai.
Nimetembea tu na shilingi laki 2 tu.
Uko yaani wala usijali. Jamani, makofi kama yote. Tarumbeta tumsindikize diwani wetu.